Mafanikio mema kazini, viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.
Hapa katika viunga vya Chinangali, moja ya eneo maarufu hapa jijini Dodoma, na taasisi mbalimbali za serikali ama za sekta ya umma zimeweka kambi hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kutoa huduma, lakini pia na kujitangaza ili Watanzania waweze kuzifikia na kuweza kuhudumiwa katika maeneo mbalimbali. Na hivi tunavyozungumza hivi sasa toka katika banda, kuna mabanda chungu mzima hapa, mtazamaji wa TBC1. Tumefika katika banda la Wizara ya Maji, nao watueleze kwa nini wamefika hapa. Kila mwaka huwa mnaadhimisha hii wiki ya utumishi wa umma na mnakuja na ajenda mbalimbali. Labda kwa mwaka huu mna ujumbe gani wa kipekee kwa Watanzania ama kwa wateja wenu?
Katika ujumbe kwa mwaka huu katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ni katika kuhamasisha matumizi ya kidigitali katika kutoa huduma za hasa katika sekta hii ya maji. Sisi kupitia taasisi zetu sasa hivi tunahamasisha ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma kwa uharaka zaidi. Tunahamasisha matumizi ya kidigitali kuanzia katika maunganisho ya maji. Unapotaka kupata huduma ya maji, kwamba yale maombi ya kupatia huduma ya maji unapata kidigitali, kwamba unajaza kwenye mfumo, maombi yanapata, haina haja ya kwenda kupanga foleni. Lakini pia bili zile za maji haina haja ya kwenda dirishani kuchukua bili za maji, kwamba unapata bili kwenye simu yako na unafanya malipo kwenye simu yako. Lakini pia mambo yale ya kwenda kusoma mita, huyu kakosea, sasa hivi tutakuja kuweka zile mita za malipo kabla, ndio tunahamasisha kwenda huko, kwamba mtu unafanya malipo kabla ya matumizi, kama tunavyo yani unatumia maji kulingana na jinsi ambavyo umefanya malipo kabla ya kisha, basi huna haja ya kusema kama bwana hii nimebambikiwa bili, hii imefanya nini. Yaani unatumia kulingana na fedha ambayo umelipia. Lakini pia kuna mfumo wa mrejesho ambapo yani ni kuelesha yale mahusiano baina ya watu wa huduma na wapata huduma, kwamba muweze kutoa na changamoto zenu kutatuliwa kwa wakati huo. Kwa sasa hivi ni katika kuhamasisha matumizi ya kidigitali katika kutoa huduma hasa za maji, ndio kubwa ambalo lipo katika wiki hii kwa sasa hivi.
Kwa wateja ambao wameweza kufika katika banda lenu, yapi ambao wamekuwa wakihoji kuhusiana na wizara hii ambao inaonekana kama ni changamoto kwao?
Sisi changamoto zinakuwa katika maeneo mengi. Sisi tuna taasisi zetu. Kuna taasisi zetu ambazo zinatoa huduma. Kwa mfano taasisi za mamlaka za maji ambazo zinatoa huduma, zinasambaza maji kwa matumizi mbalimbali, lakini pia tuna taasisi mabonde ambao wao wanahifadhi vyanzo, lakini pia wanatoa yaani wanagawa maji kwa matumizi mbalimbali. Lakini pia tuna RUWASA, wakala wa maji vijijini, ambaye yeye anasambaza maji vijijini. Kwa hiyo napo wanatoa huduma mbalimbali, lakini pia tuna maabara zetu ambazo zenyewe zinafanya kazi ya kupima ubora wa maji na kuhakikisha kama maji hayo yana viwango kwa matumizi ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo wanakuja katika maeneo mbalimbali kuanzia kwenye maunganisho, namna ya kupata huduma maunganisho, changamoto mbalimbali katika upatikanaji wa huduma ya maji, lakini changamoto mbalimbali katika kupata vibali vya matumizi ya maji, lakini pia katika maabara zetu.
Mafanikio gani mmepanga kuyafikia kupitia wiki hii ya utumishi wa umma hapa jijini Dodoma?
Mafanikio makubwa ni kwamba wananchi waweze kupata elimu, ili wakishapata elimu namna ya kupata huduma zetu, ili tuweze kuwafikia kwa haraka. Kama unavyofahamu kwamba malengo yetu kwamba mwishoni mwa mwaka huu 95% ya wakazi wa mijini wao wanapata maji na 85% ya wakazi wa vijijini wao wanapata maji. Sasa ili tuweze kuyafikia haya vizuri, ni lazima pia wananchi wao wamefahamishwa na wamepatia elimu namna ambavyo tunatoa huduma yetu. Kwa hilo ndilo kubwa ambalo kwa wiki hii tumekuja ili kuwapatia wananchi. Kwa hiyo ni vizuri tukapita katika kila taasisi ili tuweze kuona mikakati yao ambao walionayo.
Sawa. Naam, ni kaimu katibu mkuu huyo wa Wizara ya Maji, kwa nikizungumza naye hapa akieleza namna gani wamejipanga, na tutakwenda kuzungumza na viongozi wa taasisi nyingine ikiwemo DUWASA, ikiwemo mfuko wa maji na mamlaka nyingine, hata ile ya usambazaji wa maji vijijini, watueleze na wenyewe wamejipangaje kuhakikisha kwamba huduma hizi zinamfikia kila Mtanzania kila mahali alipo. Na hivi sasa nazungumza na bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, na yuko hapa mzungumzaji. Habari wakati huu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Mhandisi Noel Mushi, ni catchment in charge au ni mkuu wa ofisi ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu Dodoma.
Mushi, hebu tueleze kwa Mtanzania ambaye anaisikia bodi hii kwa mara ya kwanza, ni kitu gani hiki?
Bodi ya maji bonde la Wami Ruvu kwanza kabisa ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maji, ambayo majukumu yake mahususi ni utunzaji na usimamizi wa rasilimali za maji. Hatuwezi kuzungumzia maji Popote pale tuwezi kuzungumzia maji katika eneo lolote lile bila kuzungumzia chanzo cha maji. Kwa hiyo Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ndio taasisi ambayo imepewa jukumu hili kisheria kwa ajili ya utunzaji na usimamizi wa hizi rasilimali. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu haifanyi kazi kwa kufuata mipaka ya kiutawala, nikimaanisha mkoa, wilaya au kata. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inafanya kazi kwa kufuata mipaka ya kihidrolojia, ambapo ni yale maeneo ambapo kuanzia maji kama mvua inavyonyesha, maji yanapoanzia kukusanya mpaka yanapoelekea. Ambapo kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ndani yake inasimamia mikoa zaidi ya 6, ambayo inasimamia mkoa wa Dar es Salaam, inasimamia mkoa wa Pwani, inasimamia mkoa wa Morogoro, inasimamia mkoa wa Dodoma, inasimamia eneo dogo la mkoa wa Tanga, lakini na eneo dogo la mkoa wa Manyara.
Nimeona kuna miradi ambayo mnaitekeleza kupitia Bodi ya Maji ya Bonde la Wami Ruvu, ikiwemo upandaji wa miti pembezoni mwa vyanzo vya maji, lakini unaweza ukatueleza hali ya upatikanaji wa maji katika mikoa hiyo ambayo mnaisimamia kihidrolojia ikoje?
Kwa katika hili eneo la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imegawanyika kama maeneo mawili. Kuna eneo ambalo linategemea sana vyanzo vya maji vya juu ya ardhi, ambalo kuanzia ukanda wa mkoa wa Morogoro tukienda Pwani mpaka Dar es Salaam. Lakini kwa eneo la ukanda wa mkoa wa Tanga, Dodoma pamoja na Manyara, eneo hili sana tunategemea vyanzo vya chini ya ardhi, na hii ni kutokana na hali yake ya hewa. Eneo hili la mkoa wa Dodoma, Tanga pamoja na Manyara linapokea mvua chache sana ukilinganisha na maeneo ya mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Pwani. Hivyo basi kwa maeneo haya ya Dodoma tunategemea sana maji ya chini ya ardhi, na kwa kiwango kikubwa tuna hasa kwa hapa Dodoma, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ina maeneo ya hifadhi ambayo maeneo hayo ndio yamekuwa vyanzo vikubwa vya upatikanaji wa maji katika hili jiji la Dodoma, ambapo katika vyanzo hilo kama tukizungumzia chanzo cha Mzakwe ambao ndio chanzo kikuu cha jiji la Dodoma ambalo kinategemewa kwa upatikanaji wa maji, karibu 92% ya maji yanayopatikana hapa Dodoma yanatoka katika kile chanzo. Eneo lile chanzo kiko salama na maji yapo ardhini na tunaendelea kuvitunza. Lakini pia katika vyanzo vya Chamwino pamoja na Nala na Nkuhungu, bado Bodi ya Maji ina vyanzo ambavyo vina maji ya kutosha. Jukumu la kwanza la Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ni kufanya tathmini ya vyanzo vyote vya maji vya juu ya ardhi na vya chini ya ardhi. Jukumu la pili, Bodi ya Maji inahusika katika utoaji wa vibali vya matumizi ya maji, ambapo vibali hivyo pia vimegawanyika. Tunatoa kibali kwa uchimbaji wa kisima. Hayaruhusiwi mtu yoyote kuchimba kisima bila kupata kibali kutoka kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Lakini pia tunatoa kibali cha matumizi ya maji. Baada ya mtu kuja kutuomba kibali na sisi cha uchimbaji wa kisima, na baada ya kupitia zile taarifa za utafiti ambazo zimeonekana, ambazo amefanyiwa katika eneo lake na akachimba na akapata maji, anatakiwa kurudi tena Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu kwa ajili ya kupata kibali cha matumizi ya maji. Kabla hujaanza kuyatumia yale maji, ni muhimu sana ukapata kibali cha matumizi ya maji. Kwa nini upate kibali cha matumizi ya maji? Hichi kibali cha matumizi ya maji kinakuwezesha wewe kuyatumia yale maji yakiwa salama, ambapo ili upate hichi kibali lazima upate testi ya maabara yaonyeshe yale maji yako yana nini na ubora wake uko kwa kiwango gani. Unaweza ukachimba maji kwenye kisima, ukatumia maji mtoni, au ukatumia maji kwenye chanzo chochote kile, lakini katika matumizi yako ukakuta yale maji yanaweza yakawa yana changamoto moja au nyingine, ambavyo aidha yakakupa madhara wewe mtumiaji, au yakakupa madhara mnyama ambao utakaenda kumpa, au yakampa madhara mmea ambao utaenda kuyapa.
Bado tunaendelea na Wizara ya Maji. Tumetoka kuzungumza na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Hivi sasa tuko katika chuo cha maji. Wana nini na wenyewe watatuambia.
Sisi kama Chuo cha Maji ambao ni taasisi yenye jukumu la kuzalisha wataalamu wa maji, kufanya utafiti kwenye sekta ya maji, lakini pia kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye sekta ya maji, tumeshiriki maonyesho haya kwa lengo kubwa la kuja kutoa elimu kwa wakazi wa Dodoma, wananchi wa Dodoma kwenye masuala tofauti tofauti ya maji. Tunawaelekeza njia za kitaalamu za kuvuna maji ya mvua hapa, lakini tunawafundisha umuhimu wa kutunza rasilimali za maji na mazingira kwa ajili ya kuhakikisha vyanzo vyetu vya maji vinakuwa salama kwa vizazi vya sasa hivi na vizazi vya baadaye. Lakini pia tuna teknolojia za Kutumia njia za kimtandao za kuuza maji. Kwa hiyo pia tumekuja pia na huo utaalamu tunawafundisha. Kwa hiyo tuna vitu vingi, lakini pia tuna huduma ya kutoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu. Ya muda mrefu kuanzia level ya certificate mpaka masters, kwa maana kwamba ya degree ya pili. Kwa hiyo tuna kozi tofauti tofauti katika sekta ya maji. Tunawakaribisha wakazi wa Dodoma. Una kijana ambaye amemaliza kidato cha 4, njoo kwenye sekta ya maji kuna fursa. Una kijana ambaye amemaliza kidato cha 6, njoo kwenye sekta ya maji kuna fursa za kutosha, tuje tukuelekeze uweze kumleta kijana wako pia tuweze kumfundisha. Kokote nchini utakakoenda, ukiona kuna engineer, ukiona kuna mtu anafanya kazi ya kuchimba mabomba, kulaza mabomba, ujue kuna chuo cha maji kiko pale kinafanya kazi katika kuzalisha hao wataalamu. Kwa hiyo tunajivunia maadhimisho haya kwa sababu tunafundisha vijana ambao tunatoa watendakazi wa kwenye sekta ya umma wenye weledi, ambao kwa tunaposema kwamba sekta ya maji imefanikiwa kumtoa mama ndoo kichwani, chuo cha maji tunasimama mbele kabisa. Lakini pia wale ambao bado hawajapata fursa ya kujiunga na chuo, hilo ni lengo letu lingine, kwamba tuwapate ili tuweze kuwafanyia udahili waweze kujiunga na chuo cha maji.
Dr. Ganima Chanzi, nikushukuru sana ukiwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi, na niwatakie kila la heri.
Asante sana, na mimi niwatakie kazi njema TBC. Hongereni, mnaupiga mwingi.
Naam, Dr. Ganima Chanzi yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko kutoka Chuo cha Maji kiko Dar es Salaam. Mmeniambia lakini pia mko mkono.
Tupo pia tuna branch nyingine Singida, pia tunatoa mafunzo ya level ya certificate mpaka diploma, lakini pia tupo Arusha Ngurudoto. Kila ni kituo kwa ajili ya research. Tunafanya research kama nilivyosema awali, moja ya jukumu letu kama wakala wa serikali chini ya Wizara ya Maji ni kufanya utafiti. So kituo cha Arusha Ngurudoto kile ni maalum kwa ajili ya kufanya utafiti wa changamoto zote za kwenye sekta ya maji, na kwa sasa hivi tumejikita zaidi katika teknolojia za kuondoa fluoride kwenye maji ambazo ni changamoto kubwa kwa kanda ya kaskazini. Kwa hiyo tuna campus tatu kama nilivyosema.
Mtazamaji, hii ni wiki ya utumishi wa umma hapa katika viunga vya Chinangali, makao makuu ya nchi Dodoma. Hapa ni Wizara ya Maji. Tutazungumza na kila taasisi ambayo iko chini ya wizara hii nyeti na adhimu kwa maslahi na afya ya Watanzania wote. Bado tunaendelea na Wizara ya Maji. Tumetoka kuzungumza na Chuo cha Maji, hivi sasa ni DUWASA, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma, DUWASA. Na nazungumza na bosi hapa, Mhandisi Aaron Joseph, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa DUWASA. Habari wakati huu Mhandisi?
Ni nzuri. Ni nzuri kabisa. Karibu sana katika eneo letu la DUWASA.
Kauli mbiu ya mwaka huu inahimiza sana matumizi ya kidijiti, yani teknolojia. Mmejipangaje au mshaanza kuhakikisha kwamba na nyinyi mnakuwa sehemu ya ulimwengu wa kisasa, mambo ya elektroniki na vitu kama hivyo?
Nishukuru kwanza kwa kututembelea, lakini kikubwa lazima tuhakikishie kwamba sisi tulishaanza kupiga hatua, lakini tunaendelea kuboresha zaidi kadiri maelekezo yanavyokuja, na kupitia forum kama hizi ambazo ni wiki ya utumishi wa umma ambayo inahamasisha masuala ya kidigitali, tunaendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo sisi tulishaanza kufanya mambo mengi, mfano utoaji wa bili zetu. Zamani tulikuwa tunachakata bili zetu manual mpaka mtu apelekewe kwa karatasi, lakini sasa hivi popote ulipo, hata uwe Ulaya uwe wapi, unaweza ukapokea bili yako popote ulipo. Lakini mbali na kupokea bili yako, unaweza ukapokea mpaka taarifa ya usomaji wa mita yako ukiwa popote ulipo, na ukahakiki na kutoa taarifa kama kuna tatizo kabla ya kuletewa bili yako ya mwisho. Kwa hiyo ni moja ambao jambo ambalo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo tunaenda kuhama sasa kutoka kwenye mifumo ya kusoma mita au mita za zamani zile ambazo ni mechanical, tunahamia kwenye za malipo kabla. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye alitupatia kwamba lazima tutoke huko tuende kwenye mita za Ruku, amini kama za Ruku za TANESCO. Kwa hiyo na sisi tushaanza ndani ya DUWASA, tumeshafunga mita zaidi ya 1500 kwa ajili ya kuanzia kuona performance yake ili tuweze kupata mita ambazo zitakuwa ni imara ambazo zitawasumbua wananchi. Na hii imeleta ufanisi kwa wananchi kwa sababu yeye akinunua maji yake shilingi 10,000 yakiisha maji yanakata, anaongeza hivyo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni moja ya kitu cha pili ambacho tumekuja kukionyesha katika wiki ya utumishi wa umma. Lakini cha tatu ni utoaji wa bili. Sisi hapa tunatoa bili. Bili zimetoka za mwezi huu wa 6 tayari, na mtu akihitaji akifika hapa anaweza akapata bili yake moja kwa moja na akalipia, maisha mengine yakaendelea. Lakini sambamba na hilo, Ofisi ya Rais Utumishi imekuwa ikisisitiza namna ambavyo tunaweza kuwa tunapokea kero za wananchi, maoni ya wananchi na kuyafanyia kazi kwa njia ya mtandao bila kufika ofisini. Na hivyo walianzisha ile e-mrejesho.
ambayo wananchi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali, changamoto mbalimbali kuhusu huduma, lakini pia na maoni na ushauri kuhusiana na huduma yetu ambayo tunaitoa. Hii imetupa forum kubwa sana, tunapokea maoni mengi sana na sisi tunayafanyia kazi. Na hii kuidhirisha kwamba tunaifanyia kazi, mwaka jana tumekuwa taasisi ya pili Tanzania kwa kutumia hii mrejesho kwa kujibu hoja za wananchi kupitia mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo sisi tushaanza, tushapiga hatua na tunaendelea nayo.
Najua unafanya kazi nzuri, lakini maendeleo hayana kikomo. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba huduma ya maji katika jiji hili ambalo linakuwa kwa kasi kweli kweli, na wewe ni sehemu ya uongozi katika jiji hili, kuhakikisha huduma za maji zinakuwa saa 24 bila changamoto yoyote?
Ninakushukuru kama ulivyosema kwamba masuala maendeleo ya teknolojia hayasimami. Lazima tuendelee kwenda na wakati. Namna ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba sasa Dodoma inaondokana na uhaba wa maji ambao upo, tunazo mikakati ya muda mfupi, lakini mikakati ya muda wa kati na mikakati ya muda mrefu. Na kwa hapa Dodoma nakumbuka tulikuwa tunazalisha maji kidogo sana. Nakumbuka miaka 4 nyuma tulikuwa tunazalisha lita milioni 68. Lakini kwa kipindi hiki tumeenda mpaka kwenye lita milioni 81 kwa sasa hivi. Ni ongezeko la takriban tunaitafuta kama asilimia 30 hivi la uzalishaji. Sambamba na kwamba kadri tunavyoongeza maji ndivyo na mahitaji ndivyo yanavyoongezeka, kwa sababu na idadi ya watu inaongezeka. Hiyo ndio imekuwa changamoto kwamba tunaongeza huduma ndiyo maji yanaongezeka, lakini na idadi ya watu inaongezeka kwa maana matumizi yanazidi kukua. Lakini sasa mipango yetu ni nini katika mikakati ya muda mfupi? Tunayo miradi ambayo ni ya kimkakati ya muda mfupi ambayo lazima tuitekeleze kuhakikisha kwamba Dodoma inaendelea kuwa salama. Mfano, tuna Nzuguni awamu ya kwanza tumetekeleza imefikia asilimia 98. Tuna Nzuguni awamu ya pili tumesaini mkataba ambao itaenda kuongeza maji kwa asilimia zaidi ya 25. Lakini tuna mradi wa kutoa maji Zuzu kuleta mjini ambao na wenyewe utatuongezea maji zaidi ya asilimia 15. Lakini tuna mradi wa Nara ambao na wenyewe unaenda kutuongezea maji zaidi ya asilimia 10. Kwa hiyo yote hii kwa haraka haraka inalenga kutuongezea maji kuhakikisha kwamba tunaendelea kusurvive wakati tunatekeleza miradi ya muda wa kati na muda mrefu. Tunapozungumzia mradi wa muda wa kati kwa mfano, tuna mradi wa ujenzi wa bwawa la Farkwa. Huu mradi wa ujenzi wa bwawa la Farkwa ulidelay sana, lakini nimshukuru tu Mheshimiwa Rais na Wizara yetu ya Maji ambavyo imeweza kutupigania kuhakikisha kwamba fedha za kuanza kujenga inapatikana. Kwa hiyo ilishapatikana dola milioni 125.3 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bwawa. Na tunapozungumza sasa hivi tuko katika hatua za kumpata mkandarasi ili aanze kujenga bwawa. Sasa hii ni mikakati ya muda mfupi ambayo itaweza kuongeza maji katika jiji la Dodoma, lakini pia na maeneo mengine ya miji ya Chamwino, Bai, lakini pia na Chemba yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunapambana. Lakini mkakati wa muda mrefu ni maji kutoka Ziwa Victoria ambayo na yenyewe kwenye usanifu. Mwezi wa 6 huu mwishoni consultant anatakiwa submit ripoti ya uthamini, ya usanifu wa kina, namna gani tuweza kuleta maji kutoka Ziwa Victoria kupitia Singida kuja mpaka Dodoma. Kwa hiyo serikali haijalala. Vitu vyote inavifanyia kazi na inathamini kwamba sasa hivi makao makuu ya nchi ni Dodoma. Kwa hiyo hakuna mpango wa kurudi mahali pengine pale. Na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna shughuli yoyote ya serikali wala ya kibiashara ambayo inasimama kwa sababu ya ukosefu wa maji, na ndio maana tunaendelea kutoa maji kwa migao kwa ratiba ambazo zinajulikana kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata maji bila kuhangaika, na hilo tutaendelea kulisimamia.
Lengo gani kuu mmelenga kulifikia kupitia wiki hii ya utumishi wa umma hapa Chinangali jijini Dodoma?
Kwa hapa lengo ambalo tumepanga kulifikia, moja ni kuwavutia wananchi wengi zaidi ambao wanafika eneo hili kuweza kujua huduma tunazozitoa, kwa sababu wengine wanaweza kawa wanashindwa kupata namna gani waweze kupata huduma zetu. Kwa hiyo moja, tunataka tupate watu wengi zaidi, lakini pia tupate coverage kubwa zaidi, watu wafahamu huduma zetu tunazozitoa katika kama DUWASA, namna gani tumewarahisishia kupata huduma ili sasa iwe ni rahisi kuwa tuna communicate nao kwa ukaribu zaidi. Hilo ndo kubwa zaidi. Yeah.
Mhandisi Aaron Joseph, mkurugenzi mtendaji wa DUWASA, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kupitia kwenye wiki hii ya utumishi wa umma.
Nashukuruni sana TBC na niwatakie kila la heri pia katika wiki hii ya utumishi wa umma. Naona mambo yenu ya kidijitali na hongereni sana.
Asante sana Mhandisi Aaron Joseph. Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na viongozi wa taasisi mbalimbali chini ya wizara hii ya maji. Tukaongea na Aaron Joseph, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa DUWASA na ametueleza mikakati ambayo wako nayo kuhakikisha kwamba changamoto hii ya uhaba wa maji hapa katika jiji hili inapungua au inakoma kabisa, inakuwa historia, ukizingatia kwamba ni jiji ambalo linakuwa kwa kasi, kila siku watu wanaongezeka, hivyo mikakati yao ni hiyo, maji isiyo changamoto wala kero kwa yote ambaye ataamua kuja kuishi hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Naam, na sasa tumefika RUWASA hapa hapa katika banda la Wizara ya Maji. Hawa ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, na anazungumza na Ramadhan Juma, yeye ni afisa uhusiano RUWASA. Habari?
Habari salama, karibu sana.
Asante.
Kila mwaka huwa mnashiriki wiki hii ya utumishi wa umma na huwa mna lengo ambalo mmejiwekea. Mna ujumbe gani mmelenga kuwafikishia wadau wenu nyinyi kama RUWASA katika wiki hii mwaka huu?
Asante sana. Kwanza niseme sisi kama RUWASA tunahudumia maji maeneo ya vijijini. Sisi ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Kwa hiyo eneo letu la huduma ni vijijini. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba sisi kwenye mkusanyiko kama huu tunakuja na ujumbe ule ambao ni mwelekeo wa taasisi yetu kwa sasa. Kwa mfano, sasa hivi ujumbe mkubwa ambao wananchi wetu wa vijijini tunapenda kuwafikishia tunapokutana nao hapa na hata kupitia vyombo vya habari kama hivi, ni kwamba tunawahamasisha kuvuta huduma ya maji majumbani. Mwelekeo wa taasisi ni kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani kama ambavyo imekuwa ni kauli mbiu au hamasa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ili umtue mama ndoo kichwani, maana yake lazima ile huduma iwe karibu naye. Mama asijitwishe tena ndoo kichwani labda kutoka kwenye kituo cha kuchotea maji kwenda nyumbani. Kwa hiyo tunawahamasisha sana wavute huduma za maji majumbani, na sisi kama RUWASA kama taasisi kupitia vyombo vyetu vya watu wa huduma ya maji ngazi ya jamii vinaitwa CBUSO, tumekuwa tukihamasisha kule maeneo yote ya vijijini, kuhamasisha wananchi kila eneo waweze kuvuta, na wanaitikia sana, na tunapata maombi na wananchi wengi wanahamasika kuvuta maji majumbani, na hiyo ndio itakuwa ile dhana nzima ya kumtuma mama ndoo kichwani inaenda kutimia.
Sasa hivi tunazungumza na maabara ya ubora wa maji hapa mkoani Dodoma, na anayezungumza naye hapa ni Marwa Mang'ere. Yeye ni kaimu mkuu maabara ya ubora wa maji. Habari ya wakati huu Marwa?
Ni nzuri, karibu ndugu mtangazaji.
Mang'ere, hebu tuambie mpaka hivi sasa mmeshaweza kupima na kubaini ubora wa maji katika eneo hili la Dodoma kwa kiasi gani?
Kama ulivyotambulisha awali, hii ni maabara ya ubora wa maji mkoa wa Dodoma. Inahusika na jukumu la usimamizi ubora wa maji kwa mkoa wa Dodoma. Kupitia maabara hizi, serikali imeendelea na jukumu la ufuatiliaji ubora wa maji katika vyanzo vyote vya mkoa wa Dodoma, vyanzo vyote vya maji, hususan miradi ya visima 900 inayoendelea katika mkoa huu. Kwa hiyo maabara hii imehusika katika kuchunguza ubora wa maji na kuhakiki maji haya kama yanafaa kwa matumizi yaliyokusudiwa. Na baada ya zoezi hilo, kwa sasa maabara hii inaendelea na zoezi la kushirikiana na wenzetu wa RUWASA wanaohusika na uchimbaji wa visima katika vijiji mbalimbali. Tumetekeleza zoezi la kusimika mitambo rahisi ya kutibu maji, lengo likiwa ni kuhakikisha tunailinda afya ya jamii nzima, kwa maana ya kuhakikisha wananchi wanafikishiwa huduma ya maji safi na salama.
Unazungumziaje hali ya ubora wa maji kwa mkoa wa Dodoma mpaka hivi sasa mwaka 2025?
Ndugu mtangazaji, hali ya ubora wa maji mkoa wa Dodoma inaridhisha kwa kuwa kupitia maabara hizi na kushirikiana na mamlaka na wakala zinazohusika na usambazaji wa maji safi na maji safi na mazingira, tumekuwa tukipima mara kwa mara ubora wa maji kwa maana ya kufuatilia katika kila robo, na wao pia wakiwa wanafanya ufuatiliaji wa ubora wa maji kwa maji wanaozalisha kila siku. Kutokana na data hizo ambazo zinazalishwa na maabara ya ubora wa maji mkoa wa Dodoma, pia kwa kushirikiana na wenzetu wa DUWASA, hali ya maji kwa maana ya ubora wa maji inaridhisha.
Fika katika mfuko wa taifa wa maji ambao una takribani miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, na tutazungumza kujua na wenyewe ni kwa namna gani umekuwa na mchango katika huduma ya usambazaji maji hapa nchini. Nazungumza na mhandisi Simon Msite, yeye ni msimamizi wa utoaji mikopo mfuko wa taifa wa maji. Habari?
Salama salama kiongozi.
Ni mwaka wa 10 sasa mnaukaribia, maanake ni muongo mmoja. Ni kwa kiasi gani utoaji wenu wa mikopo kwa taasisi mbalimbali zimekuwa zikitumia fedha hizi kuhakikisha kwamba maji yanamfikia Mtanzania na ile hata Mheshimiwa Rais huwa anasema kumtua mama ndoo kichwani, dhana hiyo mnaweza kuiona kwa uhalisia kiasi gani kupitia mikopo ambayo mnaitoa kwa taasisi hizo?
Kwanza naomba niseme Mfuko wa Taifa wa Maji unatoa fedha kwa namna mbili. Namna ya kwanza tunatoa fedha kwa njia ya ruzuku, ndio njia ambayo tumeanza nayo tangu mwaka 2015 mpaka sasa.
Lakini pia njia ya pili ni kwa njia ya mikopo, na mikopo imeanza kutolewa rasmi Februari 2023 na tuna takriban miaka kama miwili toka tumeanza kutoa mkopo, na mpaka sasa kuna mamlaka kama tatu ambazo tayari zimefanikiwa kuchukua mikopo na zinaendelea na utekelezaji wa miradi vizuri. Mamlaka ya maji Dar es Salaam kwa maana ya DAWASA, lakini pia mamlaka ya maji Bunda pamoja na mamlaka ya maji Tanga. Na tayari tumeshafanya ziara ya kutembelea miradi ambayo inatekelezwa na tunashukuru utekelezaji unaendelea vizuri na tayari wananchi wameanza kunufaika na huduma ya maji.
Kila mwaka mnahudhuria wiki hii ama mnashiriki na mnakuwa na ajenda na malengo mbalimbali. Mmejipangaje? Lipi ambalo mnataka kulifanikisha kupitia wiki hii ya utumishi wa umma mwaka huu?
Tuna jukumu kubwa sana Mfuko wa Taifa wa Maji la kuendelea kujitangaza na kuvutia wadau waweze kuwekeza kwenye sekta ya maji. Kwa kupitia hii wiki ya utumishi wa umma tunaamini tutapata watu wengi ambao watapata fursa ya kufahamu mfuko na majukumu ambayo unatekeleza, lakini pia na malengo ambayo tumejiwekea hususan kwenye bajeti ambayo tunakwenda kuianza mwezi Julai.
Malengo ni yapi?
Ni kuhakikisha tunaendelea kuunga juhudi za serikali za kuhakikisha tunamtoa mama ndoo kichwani kwa kusaidia kutafuta fedha utekelezaji wa miradi ya maji na kuzipeleka kwa watekelezaji wa miradi ya maji ambao ni wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, lakini pia zipo mamlaka za maji nchini pamoja na ofisi za maji za mabonde ambazo wao wanashughulika hasa na utunzaji wa vyanzo vya maji.
Simon Msite, mhandisi na msimamizi wa utoaji mikopo Mfuko wa Taifa wa Maji, nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Natakia kila la heri.
Asante.
Naam, Simon Msite huyo mhandisi lakini pia ni msimamizi wa utoaji mikopo Mfuko wa Taifa wa Maji, akitueleza mikakati ambayo wamejiwekea kuhakikisha kwamba wanatafuta fedha kila mahali ili mimi na wewe tuweze kupata huduma hii ya maji ambayo ni haki ya kila Mtanzania. Hii ni wiki ya utumishi wa umma Juni 16 mpaka 22, tuko hapa Chinangali Park jijini Dodoma, na tutafikia kila taasisi kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanazifahamu taasisi za serikali, wanafanya nini, huduma zao ni zipi, wanafikiwaje, ili kila mtu anufaike na taasisi hizi ambazo zimewekwa kwa lengo la kutuhudumia mimi na wewe mtazamaji. Hadi wakati mwingine, mimi ni Bakari Msuya, asante na kwaheri.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu.